Kuna wengine timu ikishayumba kidogo na wenyewe wanaenda kuliko yumba. Ikirudi na wenyewe wanakaa katikati. Sasa hata kwenye maisha then kuna wakati unatetereka, huwezi kuacha familia yako ukakimbia nyumba. Lazima na wewe ukomae, familia yako irudi katika msingi uliokuwa sawa sawa. Nimeona hamna kitu ambacho mtu anapenda. Tumepoteza ubingwa wa miaka 4, tumefungwa mara 5 na mtani, lakini kama tusipokuwa strong na maana tungepotea zaidi ya hapo tulipopotea. Kwa hiyo mimi nadhani kinachotakiwa kila mwana Simba ajue wajibu wake. Haki yako ni kuipambania klabu yako. Hata katiba yetu inasema mali ya Simba inalindwa na Simba. Kwa hiyo lazima usimame pale kwa kuipambania timu yako.
Okay, kwenye hili sakata la kupoteza mara tano mbele ya watani wenu wa jadi Da Young Africans, kuna watu walijitenga, wengine wakasema baadhi ya viongozi watoke, wengine wakaonyesha msimamo ya kwamba hawaendi kwenye Simba Day, lakini hao hao ndio wameanza kuhamasisha kununua jezi na kufanya vitu vizuri. Maana yake ni nini katika hilo?
Ndio maana tunasema misimamo. Ujue Simba ni taasisi na hata chama tawala ambacho kinatawala sasa hivi nadhani kina matawi, kina mashina, kina mambo mengine na juu. Kwa hiyo kitu kikienda kwenye tawi ina maana kiko mpaka juu moja kwa moja. Kwa hiyo Simba tuna utaratibu wetu ambao hata likitokea jambo lolote tuna kaida ya kukalishana chini tukaambizana. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanaropoka leo wanaona aibu, sababu wao wengine walisema timu haina hela kusajili. Wakasema Simba tushapoteza mwelekeo na mambo yote, lakini leo ukiangalia hata sajili ambao ulifanywa na Simba kwenye ukanda huu wa CECAFA au kwenye nchi ya Tanzania, inawezekana ukawa ndio usajili bora, kwa sababu ligi tu haijaanza, lakini usajili wetu tumesajili wachezaji kwenye vilabu vikubwa tofauti na ambao walikuwa wanasema wao hela wanazo. Lakini ukiangalia hata maandalizi ya timu yetu leo iko pre-season Misri, tunakaribia mwezi mmoja. Tumeenda Ismailia, tumetoka Ismailia sasa hivi tuko Cairo, watu wanafanya pre-season ambayo ilotulia. So unatoka nyumbani unaenda kufanya mazoezi, ukirudi unakuta mkeo chumvi kamaliza. Kule ukienda unaenda kwenye pre-season. Kwa hiyo mimi niseme tu wana Simba tuwe tuna utulivu na tuache kutiana pampu kwa maneno ambayo hayana faida klabu yetu. Kama uliipenda Simba kutoka moyoni kwako, basi ipambanie Simba kwa kila hatua ambayo inakuwepo. Kwanza jezi ya Simba mi nasema haijavuja, lakini sasa hivi tuko kwenye ushindani. Ila mimi niseme ushindani ule ni wa kishamba sana, kwa sababu kama unashindana alafu unatengeneza propaganda za kumfanya Mtanzania aliweka hela ajione kama sehemu aliweka hela sio sehemu sahihi, ni makosa makubwa sana. Mimi niseme tu kama kuna sehemu kuna sheria ya kumwajibisha mtu ambaye anafanya hivyo vitu, basi huyo mtu hawajibishwi, kwa sababu jezi zinapokuja haziji zikiwa angani, zinakuja katika makontena na kuna wafanyakazi ambao wameajiriwa sehemu kwa kuaminiwa na hizo kampuni walizoajiriwa. Inawezekana kwenye kampuni, inawezekana wakavujisha watu wengine kwa maslahi yao. Ila mimi nahisi kuna watu watumia gharama kubwa sana inaonekane jezi ya Simba imevuja ili mradi thamani ishuke. Lakini wakae wakitambua kwamba alowekeza klabu ya Simba ni Mtanzania mwenzao ambaye analipa kodi halali na anafanya kila kitu kilichokuwa halali. Kwa hiyo mimi niseme ule ushamba waachane nao. Kama huwezi kutengeneza jezi iliyokuwa bora, basi pambana na hali yako, tafuta mtu akutengenezee jezi bora. Mimi na uhakika jezi ya Simba haijavuja na jezi ya Simba ni bora zaidi, ila kuna watu watengeneza propaganda. Na swala la kupeleka mbele, nadhani kuna jambo la nchi tarehe 28. Kama Mtanzania unajua jambo gani lilokuwepo. Kwa hiyo katika mihimili ya nchi ya Tanzania ukosi kuitaja Simba Sports Club. Ni taasisi kubwa. Kwa hiyo hatuwezi kufanya jambo wakati kuna jambo la kinchi ambalo linafanywa na nchi yetu alafu tukaenda kufanya ile swala letu kabla siku moja mbele. Kwa hiyo ndio maana wamepeleka mbele, lakini uzinduzi utakuwepo kwa sababu muda bado upo. Then Simba Day tarehe 10, tarehe 31 ikizinduliwa, tuna karibu siku 10 na ya kununua jezi. Lakini then mechi ya Ngao ya Jamii tarehe 16 bado tuna muda vile vile wa kununua jezi. Tukafika tukawa tumependa, sababu jezi waga inanunuliwa siku moja, hata ukiwa mkoa gani nadhani imechelewa siku mbili. Sasa kukiwa kuna siku 10 mbele, na maana kila mtu atakuwa amepata jezi. Kwa hiyo ni ondofu na Simba, kila mtu kama amejiandaa ajiandae, asubiri jezi tarehe 31 ikizinduliwa, kila mtu achukue jezi yake.
Watu
Lakini mimi niwaambie wala Simba, jezi ya Simba bado hamna anayejua, ina siri, ina kodi kubwa sana ndani yake, na itakapotoka nadhani kila mtu atajua sasa Simba ametoa jezi. Yes.
Okay, kuna uzinduzi wa jezi lakini pia kuna Simba Day yenyewe. Wadau sasa wanatamani kuona matukio haya yakiwa ni bora zaidi. Unahisi kwamba kwa msimu huu Simba Day itakuwa namna gani kulingana na usajili ambao umefanyika na kile ambacho kinaendelea huko nchini Misri kwenye pre-season ya Simba Sport Club?
Kwanza Simba wiki inakuwa na mambo mengi kadri siku zinavyozidi kwenda na ndio inazidi kuboreshwa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, toka Simba Day imeanza mie nipo mpaka leo. Nashukuru Mungu. Kuna wengine tulianza nao wamepoteza maisha, wengine hawapo kabisa wanaumwa, wengine inawezekana wametoka kwenye mpira. Lakini mimi toka Simba Day inaanza pale uwanja Shamba la Bibi nipo, na kadri siku inavyozidi kwenda na ndio inazidi kuboreshwa. Kwa hiyo nadhani safari hii Simba Week tunaenda kufungulia Mafinga Iringa. Tukishafungua baada ya hapo kuna vitu vingi vinazagaa kama kwenye matawi na sehemu tofauti za wanasimba, wanafanya usafi, wanatoa misaada, wanajitolea damu.